Tupeane amani. Mwenye apatie mwenzake amani, maana yake iko jaloux.
Mobilisation, sensibilisation, échange, recrutement, voici les points saillants de la descente effectuée au quartier Virunga dans la commune de Karisimbi, ville de Goma, ce jeudi 4 décembre 2025 par l'équipe provinciale dirigée par Juvenal Nshimiyimana Rukundo, team leader de la mobilisation Nord Kivu.
Voilà, merci beaucoup.
Après la guerre, les habitants du quartier Virunga vivent en sécurité et tous les services publics sont désormais accessibles, contrairement à la période du gouvernement déchu de Kinshasa, a déclaré le chef du quartier.
Ndani ya kata Virunga usalama ni wote kabisa, na sio mwenyewe nao isema vile, lakini hata timu iliyotoka kwenye province wote wenyewe waliona gisi population iko inashangilia na kusema kama wanafurahi sana kuangalia kweli kitu kama usalama wameiona, sio kitu ya kuambiliwa, lakini wanafurahi sana, wameona kabisa usalama huko. Uongozi wa Kinshasa, naweza sema kama uongozi wenye tuko nao leo ni uongozi wenye kuwa tofauti na uongozi wa Kinshasa. Wakati tulikuwa ndani ya uongozi wa Kinshasa, ilikuwa hata siku moja hautaonaka viongozi wakuu wanashuka kwa ngazi za chini ili wasikilize population, lakini hii ni kitu yenyewe population yetu ya quartier Virunga wameweza kufurahia sana na kusema ndio hivi nchi inaongozewaka na ndio inapaswa kujengwa. Juu wakati kiongozi anasogelea raia wa chini, atapata maoni yake na ataweza kupata suluhisho kwa hiyo maoni yake. Raia wamepiga kwanza mkono kwa kuwa gavana aliweza kusaini kibarua ya kusema kama arriérés zote zinatoka, kama kuna facturation nyingine itakuwa ni toka 2025, ile yote mbele ya 2025 hakuna hata kitu kimoja kenye wanaweza wakalipisha tena.
Au cours de ces échanges, la coordination provinciale a eu l'occasion d'écouter et d'analyser les différents problèmes rencontrés par la population de cette partie de la ville de Goma. C'était également l'occasion pour Juvenal Nshimiyimana Rukundo de rappeler à la population l'importance du vivre ensemble et bannir le tribalisme afin de reconstruire un pays dont le tribalisme n'appartient qu'à l'histoire.
Haimaanishi kwamba haiko ndugu yako, si ndio? Mtu kama ongee Kinande anaongea Mashi, usimkamate kama étranger mweneo za kwenu. Mnajua huko kitu ambayo sisi hatutolere. Kuna mahali ukitembea unafika unaongea lugha yenye iko ya pale, wanakuchinja, wanakuua. Ile sisi tumekuja kuikomesha. Munapaswa ishi pamoja kama mtu mmoja. Wachana ubaguzi, hiyo ni ujinga. Hatutaki ile ujinga ya ubaguzi.
Signalons que ces échanges ont connu la participation de plusieurs cadres de base et de différentes couches sociales dans le but d'accompagner les autorités de l'AFC/M23 pour mettre fin aux antivaleurs.
Asante sana, shangilia shangilia wimbo wa taifa, tunamaliza. Kwa hiyo tunawasouhaiter nyie wote bonne journée na Mungu awabariki.